Ambacho naamini ukikifanya kitakupa manufaa makubwa sana katika maisha au kitakusaidia kunufaika kwa kiasi kikubwa na mafunzo kutoka kwa watu, bidhaa au sehemu mpya ni kudevelop an attached mindset, yani kuwa na akili ambayo haijafungamana na kitu chochote. Umeona? Kwa sababu unapokuwa na attached mindset, maana yake kuna vitu unaviamini na umevipa kipaumbele kiasi kwamba hauruhusu akili yako kuamini au hata kujaribu kujifunza vitu vingine. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amezoea kujifunza kwa mwalimu A, sawa? Kwa amekuwa akijifunza kwa mwalimu A kwa miaka mitatu minne na anapata matokeo, sio kwamba hapati chochote, anapata matokeo kwa kile anachojifunza, lakini labda akatokea mwalimu B baada ya miaka 4 hiyo ambaye anafundisha kitu kingine au anafundisha kitu kile kile, I mean, anafundisha kitu kile kile. Sasa akimsikiliza anaona mbona kama vitu vyake vina maana, yani huyu anachoongea mwalimu B anajua anachokiongea, lakini sasa mimi nimeshasema anajifunza kwa mwalimu A, kwa sina muda au sifungui mlango kujifunza kwa mtu mwingine yote, kwa sababu namuamini mwalimu A na nitaendelea kujifunza kwake daima na milele, kwa sababu yeye ndo anayejua hivi vitu. Umeona? Kwa unakuta yeye ameattach akili yake kwa mtu mmoja kwamba huyu ndo mwalimu wangu ndo atanifunza. Kwa hiyo haijalishi mwingine atakuja na maarifa kiasi gani, lakini mimi nipo kwa huyo. Au mfano mwingine ni kwa watu wanaopenda soka. Unakuta mtu anapenda team A, sawa? Kwa hao huwa anakuwa na attach mindset kwamba team A, kwa hiyo atasifia timu yake hata kama haifanyi vizuri kama team B, lakini ataendelea kusifia timu yake. Wachezaji pia wa kwake ndo ataamini ni bora kuliko wengine. Umeona, kwa kuwa akili yake imekuwa attached. Sasa madhara ya kuwa na attached mindset kwa kitu, mtu au bidhaa ni kwamba inakufanya usione uzuri au ubora au usinufaike na manufaa yanatokana na vile vitu ambavyo umevipuzia. Sawa? Kwa mfano kama umekuwa attached kwenye bidhaa labda ya maji A, sawa? Kwa hiyo utakuwa hauamini bidhaa nyingine ya maji hata kama itatolewa na itaanza kutengenezwa na itakuwa na karibiana au iko sawa tu na ile ambayo wewe unatumia kila siku, lakini kwa kuwa tayari akilini mwako umeshasema kwamba mimi bidhaa yangu ni hii, maana yake ule ubora wa ile bidhaa nyingine unaokosa. Au kama ni mwalimu au mkufunzi, maana yake unajifunza kwa huyu, lakini watu wanatofautiana na maarifa yanatofautiana. Kwa inawezekana kuna vitu ambavyo mwalimu B anavyo ambavyo ni vizuri vingeweza kusaidia kupiga hatua zaidi ukichanganya vya mwalimu A, lakini kwa kuwa akili yako iko attached kwamba huyu ndo namuamini, huyu ndo anajua kuliko mtu yoyote, maana yake unakuwa hauko tayari kujifunza kwa mwalimu B. Kwa vile vitu unavikosa ambavyo pengine ungevitumia kama nyongeza katika kile ambacho tayari unakijua. Umeona? Kwa hiyo ni vema kudevelop ile free mindset, maana yake uwe tayari kupokea vitu kutoka kwa watu mbalimbali, uwe tayari kujifunza, uwe tayari kusikiliza. Cha msingi ni kwamba uwe na uwezo wa kuchuja kwamba hiki ninachoambiwa, je, kinaendana na kile ninachotaka mimi au na malengo niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba mtu akili yako iwe attached kwenye malengo yako, kwenye misimamo yako, kwenye maono yako, pale ni sawa. Kwa hiyo kama itakuwa akili yako imekuwa attached kwenye malengo, kwenye maono yako au misimamo yako, manake unaruhusu kupokea taarifa kutoka kwa mtu yoyote yule, lakini kigezo kitakuwa, je, taarifa hizi ninazopewa, mafunzo hayo ninayopewa, mawaidha haya ninayopewa yanaendana na misingi yangu? Kama hayaendani, manake hapo ndo nasema mtu huyu hanifai. Au kama hayaendani, manake unasema amefundisha vitu 10 lakini vitu 8 havinifai, mimi vinanifaa viwili tu. Kwa unanufaika na vile vitu viwili ambavyo vimefundishwa kuliko kusema kwamba huyu hanifai kabisa, kwa hiyo sitamsikiliza kabisa, unaachana naye, kwa hata vile vitu viwili unavikosa. Umeona? Pia kwa bidhaa, kwa mfano umejiattach kwenye bidhaa fulani, labda ya maji au labda ya siagi, tutolee mfano. Kwa hiyo badala ya kuattach akili yako kwenye bidhaa fulani kwamba kwa kuwa na hili jina kwa hiyo ni bora kuliko zote, siwezi kujaribu bidhaa nyingine ya aina hii, badala yake attach kwenye matokeo unayotaka kuyapata kutokana na hiyo siagi. Kama unataka labda kuongeza uzito, maana yake utaangalia, je, hii bidhaa mpya iliyoanza kutengenezwa juzi ambayo sijawahi kuitumia, nikiangalia vikorombozo vyake vilivyowekwa pale vinasaidia kuongeza uzito? Kama ni jibu ni sawa, maana yake unatumia kwa sababu wewe uko attached kwenye lengo lako la kuongeza uzito. Au kama ni bidhaa ya kupunguza uzito pia unaangalia.
Inaendana na malengo yangu. Kwa hiyo badala ya kuattach akili yako na hisia zako kwenye watu, vitu au bidhaa fulani, badala yake attach kwenye matokeo unayotaka wewe. Kwa hiyo utakuwa unafungua mlango kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, katika majarida, kama ni vyombo vya habari na vitu mbalimbali. Cha muhimu uweze kuchuja kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai, na huo ndo mtihani pekee. Kwa ukiweza kudevelop your free au unattached mindset, nafikiri kila kitu kinakuwa rahisi, kwa sababu utakuwa tayari kujifunza kwa mtu yoyote na utaweza kujifunza vitu vingi, utaweza kuexperience vitu vipya bila shaka kabisa.